Hii taarifa ambayo imetokea kule Mwanza, yule binti ambaye amepigwa risasi bana. Kwa upande wako hili ulilipokeaje na una kipi cha kuiambia jamii?
Aliwahi kukupa huduma pia.
Ya, ni kweli dada, nishasema, lakini inasikitisha kidogo. Na mtu ambaye, yani tuseme tu kwamba sijui hata nisemeje au niwekeje vipi, na nimeweza kuongea pia hata leo kwenye mtandao wa kijamii kwamba tasisitiza tena kusema kuna watu nimeona nilivyoongea wakasema unataka sheria gani iundwe? Sio sheria gani iundwe, basi iwekwe msisitizo wa kwamba watoto yani wanawake wapate sheria yao iwe ngumu zaidi. Sio, unanielewa? Yani hata kama kufanya jambo, tunaona Ulaya mwanaume akimpiga mwanamke kofi anaenda polisi, anaenda jela. Huo ni ukweli. Na sisi kwa nini huko sheria isiundwe ikawa ngumu? Sheria yetu bado haijakuwa ngumu. Wanawake wengi wananyanyasika kwenye ndoa, ni kweli. Kwa hivyo mimi kilichotokea hiki juzi sijakifurahia, kinaumiza jamani. Unaona kabisa dada yako, mdogo wako, mama yako amepigwa na bastola saba amekufa kwa sababu ya wivu wa mapenzi. Kwani huwezi kuongea tu mkazungumza? Ikishindikana si basi? Kwani lazima kila mtu achukue njia yake? Mpaka unafikia tu ya kumuua mtu, na maana wewe tayari ni shetani kweli kabisa. Nyakati za mwisho zimefika, hizi ndo naziona mimi, nimekubali na kuanzia kesho mimi natubu dhambi. Kuna kingine
Tukiwa tunazungumzia, unadhani nini kifanyike kwa ajili ya kuhakikisha matukio mengi ya kiunyanyasaji yasitokee kama hivi?
watu wasio wana, kwa mfano mtu anapewaje bastola hajapimwa akili yake?
Wanapima?
Wana saizi hamna, inawezekana labda sheria ngumu ziundwe za upewaje bastola za umiliki ziwe ngumu. Halafu na kingine yani ukiona kuna shida ndani imeanza tayari. Unajua mwanaume mpaka anaanza kunyanyua mkono na kupiga kosa la kwanza, vitu vingine ni vidogo, ya pili, la tatu bado unanyanyua na kuvumilia. Hapana, usikubali. Ondoka, usikubali mpaka matatizo yakukute. Even you man, sio mwanamke tu, hata wewe mwanaume ukiona mwanamke ni anapigana kama shuma kakimbi
Shishi, mbona kama mbunge hivi jamani, eh? Mbona kama mbunge?
ukimbia haraka kabla matatizo hayajatokea. Mbunge anatokea wapi? Mbunge Mungu.
Yaani naona kwamba yani unawakilisha, yani unaiwakilisha jamii.
Lazima niwakilishe jamii kwa sababu mimi ni mwanajamii, mimi ni mama, mimi ni mtu ambaye ni muhanga. Nishakutana na matatizo, natetea wanawake wenzangu. Wanawake popote mlipo, nataka niwaambieni msiogope. Usiogope kuambiwa kwamba wewe ni nani, umeachika mara ngapi. Usijali. Hakikisha kwamba unalinda ndoto yako, unalinda familia yako, unalinda uhai wako. Mungu ndio anapaswa kukutolea uhai na si binadamu wenzako. Wanawake wenzangu, popote mlipo, mimi nawatetea, nawaomba sana. Kama kuna shida ndani ya nyumba yako, toka sema, nenda kwa mjumbe, mwambie mjumbe, nenda nyumba kumi kumi, mwambie, zungumzeni jamani, msikae na vitu moyoni mkatunza, vina matatizo yake ndio vifo. Mnakuja kutetea matatizo, watoto watakaa na nani jamani? Mtoto mzuri ni wa kwako, sio wa kulelewa na dada, mjomba wala shangazi. Tafadhalini tupaze sauti, inaniuma. Bye.
Nikushukuru sana.
Pole sana.
Bye sana.
The Atriums ni hoteli yenye mandhari tulivu na viwango vya hali ya juu, huku huduma bora zikitolewa na wahudumu waliobobea kwenye fani hii, kwa huduma kama vile malazi, chakula. Vilevile tuna garden kwa ajili ya maharusi, birthday party, hata mikutano, bila kusahau swimming pool kwa wale wanaopenda kuogelea. Kwa mawasiliano zaidi unaweza kutupigia simu nambari 0655 026 463 au 0763 812626. Unaweza pia kutembelea tovuti yetu www.atriumshotel.co.tz. Tupo Sinza Afrika Sana. The Atriums. We are here to serve you.